Hakika tunaye huyu Yesu ambaye siku zote tunamtumainia katika maisha yetu. Karibuni watu ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii. Karibuni sana, tunawakaribisha na Mungu awabariki. Karibu watu kutoka Tanzania, Kenya, Zambia, Mozambique, Rwanda, Congo, United States, Oman, Burundi na mataifa mengine. Tunawakaribisha sana sana na Mungu awabariki. Karibu kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia huduma hii kila siku inayoitwa Leo. Tunakukaribisha sana na tunatambua uwepo wako. Lakini pia kwa wewe ambaye kama hii ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, karibu, tunakukaribisha na Mungu akubariki sana. Uwepo wako furaha yetu.
Health Life to You. Karibuni tena tuweze kujifunza kwa habari ya vazi ambalo linaitwa suruali. Unajua vazi ambalo linaitwa suruali, vazi hili limekuwa ni changanyikeni sana. Yaani vazi ambalo linaitwa suruali limekuwa ni changanyikeni sana sana katika ulimwengu wa sasa. Mtu huwezi kumwambia chochote kwa habari ya suruali. Yaani humwambii chochote kwa sababu yeye anaamini kabisa suruali ni vazi nzuri. Kwa hiyo na hii imekuwa ni shida na imekuwa tatizo sana na imeathiri hata kwa baadhi ya watumishi na wachungaji mbalimbali ambao wanakuwa wanavaa suruali wakiamini kwamba ni vazi nzuri, ni vazi la heshima. Lakini pia wengi sana wanasema kwamba kuna suruali za kike lakini pia kuna suruali za kiume. Kwa hiyo shetani anateka fikra za watu ili kuwafanya wajue kwamba kuna suruali za kike na kuna suruali za kiume. Adui anaitumia suruali ili kuweza kukamata akili za watu na hatima za watu. Kwa hiyo shetani anageuza neno la Mungu na kupambana na watu. Lakini pia akishapambana na watu, mwisho wa siku anawakamata kwa urahisi kabisa. Akishawakamata kwa urahisi kabisa, mwisho wa siku anawapumbaza akili. Na akishapumbaza akili, basi mwisho wa siku sasa wanajikuta sasa wanaona suruali ni vazi la kawaida kabisa. Kwa hiyo mtu yeyote kabisa anavaa, wanaamini kwamba hili ni vazi la heshima. Na ndio maana wengi sana wanasema kwamba ukivaa suruali wakati unasafiri inakusaidia. Sasa ngoja nikuambie, labda pengine mimi na swali, je, kwanza kipindi ambacho hakuna suruali za kike watu walikuwa hawasafiri? Lakini pia kipindi ambacho kulikuwa hakuna suruali za kike watu walikuwa wanavaa hizo suruali na kusema kwamba wakati wanasafiri zilikuwa zinawasitiri. Kwa hiyo ni desturi tu na ni utandawazi na jinsi ambavyo watu wanaiga mambo mengi kutoka katika nchi ambazo zimeendelea. Ukienda kusoma Wakorinto wa pili sura ya 4 anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo kazi kubwa ya shetani ni kupofusha fikra za watu ili aweze kuteketeza akili zao, lakini pia mwisho wa siku sasa aweze kuangamiza ile hatima ya mtu katika maisha yake. Lakini pia neno la Mungu tena linasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Haleluya! Kwa hiyo kumbe watu wengi sana wanakiuka masharti. Biblia ipo na inatueleza kabisa wazi, lakini sasa watu wanasema kwamba wenyewe wanasema kwamba wao ni watu wa kidigitali. Kwa hiyo wanaenda na jinsi ambavyo dunia inavyoenda, wanaendana na mifumo ya kiulimwengu, na ndio maana unakuta sasa watu wanatekwa na Ibilisi, adui anawateka. Kwa hiyo kila kitu kinavyokuja kinakuwa ni mshtuko kwa watu, lakini mwisho wa siku sasa kinakuja kuzoeleka. Kikishazoeleka kinakuwa ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa kila mtu anaona ni jambo la kawaida kabisa. Lakini nina maswali ambayo ni ya kuweza kujiuliza. Swali la kwanza, je, suruali zilitengenezwa mahususi kwa ajili ya mwanamke au mwanaume? Kwa hiyo wewe unaweza ukajibu suruali zilitengenezwa kwa ajili ya nani? Haijalishi ni suruali ya kike wala ya kiume. Siku hizi tu zimeletwa kwa habari ya kusema kwamba kuna suruali ya kike ili kupofusha akili na fikra za watu, ili nao waenende kadiri ambavyo Ulimwengu unaenda. Lakini pia jambo la pili, je, kwa nini hakuna sketi za kiume? Kwa hiyo ili swali unaweza kujiuliza, je, kwa nini sasa kama kuna suruali za kike, je, kwa nini hakuna sketi? Kwa nini hakuna sketi za kiume? Na wanaume nao wangekuwa wanavaa sketi. Kwa hiyo watu wengi sana wamezongwa na mambo ya ulimwengu. Kwa hiyo ndio maana sasa unakuta sasa hii inakumba watu wengi, wanajikuta wanavaa mpaka kanisani. Mtu anavaa suruali kanisani, suruali imembana, imemtight, na anasema anaenda kumwabudu Mungu, anaenda kumtukuza Mungu. Sasa kama mwanamke umevaa suruali, yale maumbo yako, si unajua wanawake Mungu amewaumba kwa tofauti. Kwa hiyo jinsi ambavyo umeumbwa na umevaa nguo suruali imekubana, alafu unaenda kanisani, alafu unasema kwamba naenda kumwabudu Mungu na Roho Mtakatifu atashuka, Roho Mtakatifu atasema na mimi. Kama atashuka ni kwa neema ya Mungu. Kama atashuka ni kwa neema ya Mungu, lakini ngoja nikwambie, kuwa mwaminifu kwa Mungu, heshimu, mheshimu huyu Mungu. Ukivaa suruali nyumbani utavaa, lakini hebu mheshimu huyu Mungu. Watu wengi sana wamejikita kwamba na kusema kwamba Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia moyo wa mtu. Mungu haangalii mavazi ila anaangalia moyo wa mtu. Kwa hiyo ngoja nikwambie, leo hii wewe uchukua tu mfano, labda useme kwamba unaenda kuhubiri Injili, beba na Biblia yako. Wewe vaa kisuruali ambacho kimebana au vaa zile tight za kike zile ambazo zinabana. Vaa alafu useme kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, ninahubiri, watu wote njoeni, njoeni muokoke, njoeni mtumikie Bwana. Tutaona kama watu watakuja, kwa sababu wao watakuwa na kushangaa jinsi wao walivyo, watakuona na wewe watakuwa na kushangaa, wanasema he, kumbe huyu, mbona huyu ni bora yetu sisi. Kwa hiyo ngoja nikwambie, hizo ni desturi tu za kidunia na ni mambo ya kiutandawazi ambayo yanapofusha watu wengi sana ili waweze kurudi nyuma. Kama walikuwa wanamtumikia Mungu washuke kabisa, kwa sababu kuna namna ambayo adui anaangalia mbinu ya kuweza kumkamata mtu fulani ili aweze kumtumia. Haleluya. Kuna mtumishi mmoja, nichukulie mfano, kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa anamuombea binti fulani. Sasa alivyokuwa anamuombea, mapepo yakalipuka. Mapepo yalivyolipuka, ay mapepo yakasema kwamba huyu sisi tumemuingia kwa sababu jinsi ambavyo yeye anavaa suruali, lakini pia sio suruali tu, ana mawigi, lakini pia ana nywele za bandia, lakini pia ana vitu vingine tena vya kibandia bandia. Kwa ndio maana sisi tumekaa kwake, hatutoki na hatutakuja kutoka, hatutaki, kwa sababu yeye ametuita sisi. Kwa hiyo ngoja nikwambie, kama kuna mtu ambaye unanisikiliza muda huu, kuwa makini sana. Kuwa makini sana na mambo ya ulimwengu. Sio kila kitu cha kuiga, sio kila kitu cha kuvaa. Kama wewe unaona kabisa nina utumishi ndani yangu, ni lazima uweze kuwa na akili ya kufikiri na kutafakari. Hiki hapa je, hivi hiki kinanifaa? Hivi hiki kinanifaa? Kama hakikufai achana nacho. Sio mpaka mtu akwambie hiki hapana, hiki hakikufai. No, ni wewe wa kusema hapana, ni wewe wa kusema ndio. Haleluya. Ukienda kusoma Yohana sura ya 10 mstari wa 10 nasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Haleluya. Wewe Mungu ametuletea uzima, ametuletea amani, ametuletea uzima, lakini pia anasema tuwe na uzima, tuwe nao tele, tuwe nao tele. Sasa wewe unaondoa huo uzima ambao Bwana amekuletea, unaamua sasa kusema kwamba hapana, hapa Mungu amenikosea, ngoja nitafute shepu ya bandia, nitafute wigi, nitafute nywele za bandia, hapa Mungu mimi hajaniumba vizuri, hapa kanikosea, ngoja nitafute muonekano wa bandia.
Ni mimi Getrude Komba, karibu kwa masomo ambayo yanaendelea. Tunakupenda sana na Mungu akubariki.